Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi Watanzania, mambo vipi popote pale ulipo bana. Leo mapema tu, mida ni saa ngapi sasa? Saa 3 hii. Tunaenda maeneo ya sokoni. Leo nataka nikuonyeshe Mpwapwa. Leo nataka nikuonyeshe Mpwapwa, soko ambalo wanauza mbuzi, ng'ombe. Unaona hii ndio barabara hii. Barabara huku hamna lami huku. Hamna lami, kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tunatembea tu tukicheki maeneo. Nilikuwa nataka nipande bodaboda, ila sasa bodaboda ukipanda unaweza usione mambo vizuri, na mimi nataka uone uhalisia ambao unaenda kuuona. Umeona? Kwa hiyo sasa leo tuna safari ndefu kidogo ya kwenda na kuangalia. Kwa mwisho wa siku, kwa sasa mwisho wa siku leo nataka nikakuonyeshe Mpwapwa, soko wanalouza mbuzi na nyama ya mbuzi. I hope uta enjoy. Unaona kule? Unaona? Unaona kule? Hii barabara haina lami. Now you see guys. Hili ndo eneo la makaburi hili. Yes, Mpwapwa hapa ndo makaburini hapa. You see? Eneo lote hili ni la makaburi. Kwa hiyo ukija Mpwapwa usije ukashangaa. Ukija Mpwapwa usije ukashangaa, hili ndo eneo la makaburi hili. Most of the people, yani watu waliokufa, waliolala daima milele ndo wanapumzishwa hapa. Unajua kwa Tanzania sio sana mataifa mengine huko. Watu wengi tuna utamaduni wa kuja kuwazika ndugu zetu. Wengi tuna utamaduni wa kuja kuwazika ndugu zetu sehemu ambazo ni rahisi kwa sisi kuja kuwaona, nani, sehemu ambazo serikali wanakuwa wametenga. Sehemu ambazo serikali wanakuwa wamezitenga kabisa, ni watu kuja kuzika. Unaona huko kuna watu wanapokuja kuzika huko. Kwa hiyo ukija Mpwapwa huko ndo sehemu za kuja kuzika huko. Mambo vipi baba? Hapa bado sokoni mbali?
Sokoni?
Kwa wale wanapouza mbuzi pale.
Ah, sio mbali sana ila ni mbali kiasi. Unaona kaona kale kamwinuko?
Eh.
Ndio pale pale.
Ah, pale chini.
Eh, pale kamwinuko kaonekana ni ama wale wale.
Hapo. Unaona bwana, tunakwenda ndo kule chini kule. Jamaa ananiambia hapana umbali huo, lakini tutafika tu. Maana ni wewe ni aje? Shwari. Maana ni lazima tufike. Ni lazima niwaonyeshe pale palipokuwa. Unaona? Unaona yale mashamba? Au kuna mashamba. Mpwapwa kuna mashamba mengi sana huko. Pata lift hapo. Kuelekea mnadani. Naenda pale mnadani. Naenda sokoni hapo kuangalia mnada wa mbuzi. Nasikia hapo watu wanatoka Komoro, wanatoka wapi? Wanakuja kununua mbuzi. Haya, nakuja.
Huko eh? Ah. So guys, we made it, lakini nimepoteza earpod moja. Sasa nitakuzungusha uone hapa nishafika. Nitakuzungusha uone biashara huko inavyofanyika. Mbuzi ni wengi kiukweli na bado wengine wanaendelea kuingia. Naona kama kule kuna ng'ombe, kuna mbuzi. Ila nahitaji kwanza kitu cha kunywa. Ngoja kwanza nitafute kitu cha kunywa hapa. Alafu ndo tuendelee na hichi ambacho tunataka kukifanya hichi. Hapa ndo tumeshafika, hapa ndo kwenye soko la mbuzi kama unavyoliona. Yes, kuna mbuzi wengi sana hapa. Oya, ni aje baba? Shwari. Eh bana, hao ndo wameshanunuliwa au ndo wanauzika?
Hawa ndio wameshanunuliwa.
Hao ndo wameshanunuliwa? I see fresh. Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Wile.
Wile. Da, poa. Eh bana, huyu ndo mdada wa mbuzi. Hao unawaona nyuma hawa wameshanunuliwa, ila wale unawaona kule ndo wanachaguliwa sasa kwa ajili ya kununuliwa. Maana yake ni kwamba kule ndo wanawachukua, unamchagua mbuzi wako ambaye unamtaka, unamnunua. Kwa hiyo mtu akishaleta hapa ni kwamba ameshalipia, si ndio?
Eh.
Ameshamlipia.
Eh.
Kwa hiyo atajuaje sasa hapa? Kwa maana hapa unachanganyikana.
Anawajua.
Anajuaje?
Kuna alama.
Ah, wanaweka alama.
Eh, wanakata na mkasi.
Wanakata na mkasi. Bana, kama nilivyokuambia hapa ndo wale ambao wameshauzika. Ila upande wa mbele kule unapoona ni wale ambao hawajauzika. Simu inapata moto leo, situmii kamera, simu inapata moto ndo maana yake unaona kuna mida kama video zinakata hivi. Hapa ni mbuzi, hawa ni mbuzi na kondoo. Ila upande wa kule ambapo nataka sasa kuelekea kule wanauza ng'ombe. Ila kwa hapa ni mbuzi. Kwa hiyo kama nilivyokuonesha kule, wale wa kule ni ndo wanauzika, unawachagua unayemtaka then unamnunua. Baada ya kumnunua sasa ndo unamleta kumstore huku kwa ajili ya mambo mengine. Umeona? Yes. Yes, bana guys, hapa hivi upande huu wanauza ng'ombe. Kule upande wa ng'ombe, kule tulipotoka ni upande wa mbuzi. Huku ni ng'ombe, punda ndo wanapouzika. Baada ya kuuzika wanawapeleka upande wa mbele kule kwa ajili ya kwenda kuwa store. Kwa hiyo hopefully umeona biashara hapa inapofanyika. Nyama zinachomwa mbele kule. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado unaona ndo wanachagua. Tutajaribu kupita pia na kukuonyesha kama watakuwepo. Kwa sasa hivi endelea kuenjoy, hapa ndipo wanapouza ng'ombe. Watu ni wengi kwa kweli, Wamasai pamoja na Wagogo. So guys, mimi hapa ndo nimeshamaliza. Kwa hiyo nimesha kuonyesha namna gani inavyofanyika kazi, watu wanavyofanya biashara katika soko hili la ng'ombe na mbuzi. Hapa nipo kwenye maeneo ya kuuza ng'ombe. Na kwa mujibu wa taratibu za leo ni kwamba leo wanasema biashara ni ngumu, ila ukifika hapa unaweza ukajua ni namna gani ambavyo wewe unaweza ukajipatia chochote kitu kwa kufanya biashara. Say, lovely people man. Huwezi amini nimeenda nimerudi ese, alafu sijalipa gharama za usafiri. Eh bana, ukipata nafasi inabidi utembelee maeneo kama hayo, kwa sababu unapotembelea maeneo kama yale unapata idea, unapata knowledge, unapata experience ya jinsi watu wanavyoishi, wanavyofanya biashara.
Unapata vitu vingi sana kuliko ile kukaa sehemu moja alafu mwisho wa siku ukaja ukajua kwamba kuna vitu havipo sawa. Umeona? Kwa hiyo jaribu kutembea maeneo mbalimbali alafu wewe mwenyewe utakuja utaona namna gani ambavyo vitu vinavyofanyika. Mimi leo nimetembelea, nimejionea uhalisia. Kwa hiyo na wewe pia tembea alafu utajua nini ambacho kinachoendelea. Bana, sina la ziada. Tukutane tena kwenye video zingine. Hiyo ndo Mpwapwa na kule ndo wanapouza mbuzi na ng'ombe nimekuonyesha. Kuanzia safari inaanza mpaka tunapomalizia. Bana, salute sana kwako.